Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Na leo tutakuwa na upishi wa samaki aina ya salmon ambaye ndo huyu. Anaitwaje kwa Kiswahili sijui, ila hilo ndo jina lake. Na huyu ninambake kwenye oven kwa 175 zile Celsius kwa dakika 15. Lakini kabla yani sijaanza kuonyesha viungo, ni kwamba hivi mimi oven langu lina nguvu ya kubeki samaki kwa dakika 15, lakini uwezo wa maoven yanatofautiana. Kwa hiyo unapokuwa umemweka kwenye oven inabidi wewe mwenyewe unapita kila wakati unamwangalia, kwa sababu kuna wengine wanatumia dakika 7, ila mimi la kwangu uwezo wake dakika 15. Vitu tunavyotumia na chumvi na cayenne pepper, hapa nina garlic ama kitunguu saumu na lemon slices, limao. Hapa nina butter melted nimeyeyusha, na hapa nina pilipili nyeusi. Kwa hiyo tutaanza kuweka viungo vyetu kwenye samaki, na samaki huyu nimemuosha vizuri nikamkausha na paper towels. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka kwanza chumvi kidogo, alafu nitaweka na ile cayenne pepper, alafu nitamwekea na hii black pepper hii, alafu nitaweka butter juu. Ukishaweka hii sasa, unatakiwa uanze kumpakaza na mikono kama hivi, unakuwa kama una massage ili viungo vyote viingie. Na kwa sababu samaki amekaushwa, hana maji, kwa hiyo yani viungo hivi vinamuingia vizuri. Akiiva anakuwa ameiva na ladha, tofauti na akiwa na maji maji, kwamba viungo hivyo vinapotea saa nyingine kwenye maji. Alafu nitamgeuza na upande wa pili, nitafanya kama nilivyofanya huku upande wa kwanza. Nitaweka chumvi, alafu nitaweka na ile cayenne pepper. Alafu chombo changu ninachotumia kubake nimekiweka kwenye oven kiendelee kupigwa na moto walau dakika 15 kabla sijakitumia. Alafu nitarudia tena, nitaweka na butter, alafu pia nitaweka na hii na yenyewe pia na rub kama nilivyofanya upande huo wa kwanza. Yaani unahakikisha viungo vimeingia kote ili akitoka awe na ladha nzuri. Na vitunguu saumu kwa mwingine unaweza ukatumia vya unga au unaweza ukavisaga hivi ukapata ile paste, lakini mimi napendaga viingie vizima vizima kwa sababu vikitoka na kuwa na nani vyenyewe pia vinaliwa. Changanya kwenye vegetable zako unazotumia kula, vinaliwa. Na pia mtu unapokuwa unaweka hivi kama hivi viungo, unaangalia kuna kuwaga kuna vimiba miba humu. Usipokuwa makini vinaweza vikakuchoma. Kwa hiyo huyu tayari, bado tu limao na kitunguu saumu. Kwa hiyo sasa nitakachofanya, nitatoa kwanza lile dude langu la kubeki kule jikoni, nilete hapa nimweke samaki, alafu ndio tutapanga vile vingine. Haya, baking pan yetu ndio hii hapa, nimeitoa jikoni sasa ina moto. Kwa hiyo nitakachofanya, nitachukua samaki wetu nitamhamishia humu hivi. Alafu sasa hivi vitunguu saumu hivi nitakuwa naviweka humu na pembeni. Kwa hiyo vyote vitaiva, vitatoa maji.
Alafu nitaweka limao hapa na hiki kipande kingine hapa hivi. Hapa natengeneza vegetables zangu pembeni na zisteam tu kwa ajili ya kulia samaki wetu akishatoka. Kwa hiyo huyu ndo anaenda kuingia kwenye oven. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha akiwa ameshaiva dakika 15 nitakuwa naenda na cheki hapo katikati. Sitoziacha 15 zote kwenye oven, nitakuwa narudia na cheki, kama nitatakiwa kugeuza nitageuza hivyo. Alafu nitakuja kuonyesha akiwa ameshaiva kabisa. Okay guys, huyu ndo salmon wetu ameshaiva, ndo nimemtoa kwenye oven. Ameiva vizuri. Kwa hivyo mimi ndo ninavyo bake salmon wangu. Hizi zinazokuwa huku kama zimeungua pembeni ni ile pilipili black pepper na ile nani cayenne pepper hizi za pembeni. Kwa hivi ndio ninavyotengeneza. Huyu ameiva hapa, ninachotaka nimtoe nimweke kwenye sahani, alafu nimfunike na foil ili asiwe mkavu. Ninapotaka wakati wa kumla utakapofika nikifunua awe very tender, laini yani. Kwa hivi ndio ninavyotengeneza salmon wangu. Asanteni kwa kuangalia, jaribuni na nyie, I hope mtapenda. Ya mpaka wakati mwingine, naomba msahau kusubscribe, comment, share, like. Bonyeza kengele yako ili uwe notified kila ninapo-upload video mpya. Yes guys, asanteni sana. Naomba mrudi tena kwenye channel yangu wakati mwingine muangalie. Huyu ndo salmon wangu. Bakia kula tu sasa. Okay guys, bye.